Ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Like it, subscribe it, and then you share. So kuna issue ilifanyika jana katika Mashujaa Day katika kaunti ya Kisii ambayo inaongozwa na the Right Honorable Simba Paul Arati akisema ya kwamba mtu yeyote mwenye ataleta furugu katika mikutano yake atachapwa na atapelekwa katika hospitali ambazo zimejengwa katika Kisii County. As we know Kenyans, tulikuwa tumempoteza aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa amepigania nchi yetu ya Kenya sana. Wakati wa Kenya kuwa wanadhulumiwa, yeye ndiye alikuwa anasimama kama shujaa wetu kutupigania. Wakati unyanyasaji uliokaa katika nchi yetu ya Kenya, Wakenya wakitekwa nyara, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa anatetea Wakenya. Now how comes Raila Amolo Odinga tumemzika na less than 24 hours Mashujaa Day imekuwa, and then tunaanza kupata vitisho kutoka kwa governor ambaye anasema yeye ndio deputy party wa ODM katika Kisii County ama katika nchi yetu ya Kenya. Sisi hatuna ubaya na chama cha ODM imesimama sana na Wakenya. Chama cha ODM ilikuwa inasherehekea miaka yake 20 katika nchi yetu ya Kenya, na ndio chama pekee ambao kimekita mzizi katika nchi yetu ya Kenya. But mbona mnataka kuharibu legacy ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Unajua, some few months ago President William Ruto, wakati tulikuwa na maandamano makubwa katika nchi yetu ya Kenya sababu ya uongozi mbaya, mambo ya corruption, mambo ya extrajudicial killings, alisema ya kwamba vijana ma-Gen Zs, millennials wasipigwe marisasi kwa kichwa, wapigwe risasi ya mguu. Raila alijitokeza na kucondemn hiyo decision yenye Mheshimiwa Rais alimake. And then after baba amezikwa, and then tunapata viongozi ambao wanajali maslahi yao, ambao wanajali maslahi ya matumbo zao, wanajitokeza kinagaubaga na kusema ya kwamba ati watu ambao wanaleta furugu katika mikutano yao watachukuliwa hatua. So Mr. Governor, tulikupenda sana katika kaunti ya Kisii, ndio maana tukupatia kura so that you can serve the interest of the people of Kisii County. But it's quite unfortunate that you have made that decision, sababu tuko na uhuru, you have freedom of expression, na katiba yetu inaturuhusu kujiexpress kama hatujakuwa satisfied na uongozi wako, sababu hata wewe unasema una support serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, na sisi tunasema we are supporting our own son the Right Honorable Fred Okengo Matiang'i. Tofauti ni gani? Kama unataka kuuza Kasongo katika Kisii County, we mlete, fanya siasa zako vile Mheshimiwa the Right Honorable Osoro anasema ya kwamba kama kuna kila mtu ako na mboga yake, wacha apeleke kwa market auze. Hatujakataa kuuza William Samoei Ruto katika kaunti ya Kisii, but at the same time we have rights. It's our right according to our Kenyan constitution. Tunatoa maoni yetu, tunatoa ya kwamba sisi kuna baadhi yetu ambao tuna support Fred Okengo Matiang'i. Vile wewe unasema unataka kusupport William Samoei Ruto, kuna ubaya gani? But threats yenye unatupatia ya kwamba tukitoa mchango tofauti na yako utatumaliza, tuende hospitali. Ndio maana umejenga hospitali ili uweze kuua watu ama uweze kujeruhi watu uweze kwenda hospitali. I think hiyo ni matamshi ambao si mazuri katika nchi yetu ya Kenya, sababu unajua some few, I think some two, almost 2 years back uliweza kwenda katika kaunti ya South Mugirango and then mkakorofishana kidogo na Mheshimiwa Silvanus Osoro. Uliona Kenya kilitokea, watu wananchi wa Kisii County walisimama na wewe wakaambia Mheshimiwa Osoro, even some few leaders wakacondemn what happened there. So how comes leo unakuja unatisha watu ambao walikuchagua kama kiongozi wao? You are threatening the people of Kisii County. Mr. Governor, we elected you so that you can serve the interest of the people of Kisii County. Kama umechoka na kazi yenye tulikupatia, kindly serve the remaining years, you just go home. Kama hutaki kuwa criticized, sababu you are the governor. Unajua hutaki kuwa na chama kimoja ambayo Moi alikuwa nao ambao kwa kinadhulumu watu.
Kama unasema ya kwamba unapenda Raila Amolo Odinga, unapenda demokrasia yetu, nchi yetu ya Kenya, there's no way you can come and start intimidating people who are opposing your work, because your work as a governor is to serve the people of Kisii County. No matter any circumstances we are just facing as the resident of Kisii County. We elected you so that you can serve us, not to serve some individuals. Kama uko na scandal, ma cases uko nazo, hizo pesa hukuiba ukatuletea sisi. That's why unataka kufunguliwa mashtaka, umeona kwamba the only way ni kukimbia uende kujificha katika Kasongo, and we cannot allow that. Kama Kasongo amekuthreaten ya kwamba you must convince the people of Kisii County so that you can vote for him, I want to tell you, Mr. Governor, one term is loading. It's not too far from here to up to 2027. We are just counting days, and your days are being numbered in this country. There's no way you can come as a governor and you start intimidating the people of Kisii County for the no good reason, because you have a right of expression, and there's nobody who is entitled to intimidate any person, anyone in this country. Whether you are the president, whether you are the governor, all MP, you are not entitled to intimidate any person. And according to our constitution law, you have a right to expression. So my humble request to you, Mr. Governor, if you really love Raila Amolo Odinga, or if you love the Raila Amolo Odinga, just maintain his legacy. That's what I can tell you for now.